Huu ni ubunifu, niliamua kubuni bango la kuwaondoa hofu hasa watu wa nje. Sisi wa Tanzania tunajua kama corona hatuna, lakini je, watu wa nje wanajua kama corona hamna? Hivi karibuni tumekuwa tukiona matatizo mbalimbali yakitokea hasa mipakani wa majirani zetu, nchi zinazotuzunguka kwa maana nchi za Afrika Mashariki, wakituwekea vikwazo kwenye mipaka. Tunaona madereva wetu wanavyopata changamoto, wanaondoka na mizigo, wanafika mipakani wanakaa zaidi ya wiki 3 mpaka mwezi mmoja. Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna mizigo inayotegemea ifike kwa muda mwafaka inachelewa kufika, kuna mingine inaharibikia mipakani. Kwa hiyo hiyo ni aibu kwa taifa letu. Kwa hiyo nikaona kwamba Watanzania tupo kimya, wanazungumza viongozi tu kwamba Tanzania hatuna corona, lakini Watanzania tumekaa kimya. Na mtu yeyote anayetamani kuja Tanzania ni lazima ataangalia usalama kwanza wa taifa analotaka kuelekea, kwa maana ya mwekezaji au mtalii. Ataangalia kwamba Tanzania usalama ukoje kidiplomasia na pamoja na usalama wa kiafya. Anakuja kuangalia kidiplomasia, sisi wenzetu wanatuwekea vikwazo kwenye mipaka, labda kwamba Mtanzania na corona, tunanyanyapaliwa Watanzania. Kwa hiyo hiyo sio picha nzuri kwa mgeni. Pia ataangalia usalama wake ukoje nikienda kwenye hiyo nchi. Kwa nini kidiplomasia wako chini? Ni kwa sababu Watanzania wana corona. Kwa hiyo sisi Watanzania tukikaa kimya, tusilikanushe hili, tunazidi kupoteza vitu vingi. Tunampoteza mwekezaji, tunampoteza pia mtalii. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ni muda mwafaka kabisa wa kulipigania taifa, wa kulipambania taifa. Mimi kama Mtanzania mzalendo nikaamua kutumia fursa hii ili kuwafikishia ujumbe mataifa ya wenzetu waweze kujua Tanzania iko salama dhidi ya corona. Nimekuwa nikiuliza kwamba ni nani anaweza kujitolea kwenye jambo lolote bila kulipwa, hasa kutembea kutoka Dar es Salaam na kuelekea Tanga mpaka Arusha au mpaka mikoa mingine. Wanasema kiukweli hata kama unipe pesa mimi siwezi kuondoka, siwezi kutembea. Yaani kwa nini niumize miguu yangu? Kwa hiyo watu nakuta kwamba wanapenda, wanathamanisha sana miili yetu ambayo miili haina maana yoyote. Chenye maana ni ule maisha ya kila siku. Hiyo ndo thamani. Yaani maisha ya kila siku ndo thamani ya mwanadamu, lakini sio mwili kuthamanisha mwili wa kwako, tena wa kwako binafsi tu, ambapo unaweza ukagongwa hata gari kwa muda mfupi. Bora ningetembea kitu kama hiki nikafikisha ujumbe kwa watu, hata kama nagongwa gari na kuwa kuna kitu kuna message nimeifikisha kwa watu. Kwa hiyo wamekuwa wakikanusha sana kwamba mimi siwezi kutembea kutoka Dar es Salaam, kwanza nitembea hata kama nalipwa siwezi, wala siwezi kujitolea. Nilipojaribu vijana wenzangu kuwashirikisha kwenye hili ili kutembea kutoka Dar es Salaam, yani uanze kutembea na dude unalisukuma, mara unahangaika nalo, unahangaika nalo, mara kwenye mlima, mara kwenye mteremko, wewe utakuwa mpumbavu. Nchi waliipigania kina Nyerere wako wapi? Kwa hiyo kuna maneno mengi nilivunjwa moyo, lakini kadri ya maneno yalivyozidi kutoka nilikuwa napata nguvu na ujasiri wa kufanya hiki ninachokifanya. Kuna wachache sana wanaoniona kama mwenda wazimu, lakini wanaoniona mwenda wazimu wao ndo nawaona wenda wazimu. Hivyo yani, kwa hiyo wanaonichukulia acha wanichukulia wanavyonichukulia, lakini mimi najiamini na ninachokifanya na ninashukuru. Nimekuwa nikipita vijiji na vijiji, watu mpaka wananipa ujumbe. Nimepewa vijiji viwili, nimepewa kijiji cha wilaya ya Handeni, nimepewa ujumbe kero nilete kwa mkuu wa mkoa. Nikapita Maguzoni, nikapewa kero nilete kwa mkuu wa mkoa. Nimezifikisha kwa mkuu wa mkoa, amezipokea na amefurahi sana na akanipa nguvu sana. Nakaribia kuondoka Tanga na mpaka sasa nahisi kwenye kesho naweza nikaondoka, lakini nasikitika sana kuiacha Tanga kwa sababu watu wa Tanga ni wakarimu. Nilikuwa nasikia tu, sijawahi kufika Tanga toka nazaliwa, lakini ndo kwanza nimefika. Lakini kiukweli nimepokelewa vizuri sana na watu wa Tanga, nimepokelewa vizuri sana na Tanga TV.